Twende pamoja katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuanza kulipa madeni ya waamuzi wanaochezesha ligi daraja la kwanza, ligi ya daraja la pili na ile ligi ya wanawake juma lijalo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Nasib Mkomwa.
Baada ya subira ya muda mrefu, malipo ya pesa zao yatokanayo na kuchezesha michezo mbalimbali ligi kuu ya wanawake, ligi daraja la kwanza na daraja la pili, hatimaye waamuzi wataanza kulipwa pesa hizo kuanzia Jumatatu. Malipo hayo yanatokana na pesa za shirikisho la soka duniani FIFA kwa wanachama wao ili kupunguza makali ya kiuchumi yaliyotokana na madhara ya virusi vya korona, kama anavyothibitisha katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao.
Tumekuwa tunaendelea kufanya kuangalia kwa maana ya ukubwa wa madeni na jinsi gani ambapo tunaweza tukalipa, lakini niwahakikishie kwamba kwa kuanzia lazima tutalipa ligi ya wanawake, kwa maana waamuzi waliochezesha ligi ya wanawake, waliochezesha ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, wakati tunaendelea kufuatilia vyanzo vyetu vingine vya fedha ambavyo zikija kwa ajili ya waamuzi wa ligi kuu. Kwa naamini kwamba ndani ya siku mbili hizi waamuzi wataanza kupata fedha kwa maana ya Jumatatu, maana tumeangukia weekend hii.
Aidha pia Kidao amezungumzia kuhusu kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara na ligi nyingine zilizokuwa zimesimama kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonyesha kwamba ana nia ya kurejesha ligi na baada ya kuwa amepata masuala ya kisheria, ilikuwa ni kwetu, ilikuwa ni furaha kubwa. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa maana ya malengo ya kitaasisi, lakini na mchezo wenyewe wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana, na nimshukuru kwa hata kule kuwaza hilo jambo ni jambo jema. Kwa hiyo tumekuwa tunajipanga kwenye mambo hayo na sisi tumekuwa tunatengeneza wajibu, lakini kwa maana sasa ya kurudi kwenyewe, maana yake ni mamlaka za serikali.
FIFA imetangaza kutoa dola 500,000 kwa kila mwanachama wake katika kipindi hiki cha ugonjwa wa korona, na tayari TFF wamefikiwa na mgao huo.
Asante Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo. Tuangalie viwanjani kimataifa, ambapo mwenyekiti wa klabu ya BAYERN MUNICH amechukizwa na kauli ya mshambuliaji wa RB Leipzig TIMO WERNER kuwa ni heri aende nje ya UJERUMANI kuliko kujiunga na timu hiyo. Huyu hapa Master Tindwa anatujuza zaidi.
Mwenyekiti wa BAYERN MUNICH Karl-Heinz Rummenigge amechukizwa na kauli iliyotolewa na mshambuliaji wa RB Leipzig TIMO WERNER baada ya nyota huyo kusema ni heri aende nje ya UJERUMANI kuliko kujiunga na BAYERN MUNICH. WERNER ni mmoja wa washambuliaji wanaotajwa kutakiwa na miamba ya Premier League, Liverpool, Manchester United na Chelsea kwenye dirisha lijalo la majira ya kiangazi. Bayern pia inamtaka nyota huyo mwenye umri wa miaka 24, lakini haijafurahishwa na kauli ya mchezaji huyo kuwa ni bora aende nje ya UJERUMANI kuliko kujiunga na BAYERN MUNICH. Rummenigge aliliambia gazeti la michezo la Bild hajawahi kuona mchezaji ambaye anaweza kujibu kama hivyo hadharani anapohusishwa na klabu kama BAYERN MUNICH. Liverpool ndio wanaongoza mbio za kumtaka kumsajili WERNER kwa ada ya euro milioni 52, lakini kocha wa zamani wa RB Ralf Rangnick anaamini mshambuliaji huyo anaendana na uchezaji na mfumo wa Liverpool. WERNER tangu amejiunga na RB Leipzig akitokea VfB Stuttgart mwaka 2016 amefunga magoli 88 katika michezo 150.
Asante Master Tindwa kwa kuhitimisha taarifa za viwanjani kwa siku ya leo, na hayo ndiyo ambayo nimekuandalia katika dawati la viwanjani.
Fatma, tunashukuru kwa kutupeleka viwanjani na kikubwa tumeona kwamba kumbe ule mzigo wa FIFA tayari.
Mzigo wa FIFA umeshawasili ndani ya TFF, na kama ulivyosikia hapo wanaanza kulipa yale madeni ambayo wapo nayo.
Basi hali ikitulia tusubiri tu ligi sasa.
Ligi majaliwa, tunasubiri tamko la serikali kuhusiana na hali halisi ya virusi vya korona. Lakini pia sasa hivi wapo katika mazungumzo kati ya serikali, bodi ya ligi, TFF na Baraza la Michezo Tanzania kuona namna gani ambavyo ligi yetu itarejea.
Asante Fatma kutupeleka viwanjani. Ni Fatma Likwata, mimi ni Godfrey Kusola kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha habari Clouds katika jicho la tochi, lakini mwewe uchumi zoni 101 live. Tukutakie usiku mwema.